Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, mahali popote unaponisikiliza na kunifuatilia, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya ajabu ambayo ametupa. Ni siku mpya. Tulilala kama wafu, hatukujua nini kinachoendelea, lakini kwa neema na fadhili zake Kristo ametuhurumia. Tumeweza kuamka tena na kuiona tena siku mpya. Nikupongeze mtu wa Mungu wewe ambao umepata fadhili, umerehemiwa na Kristo, umepata neema ya kuweza kuamka. Wako wengi walitamani kuamka kama sisi lakini hawajaamka. Kuna wengi walikuwa na mipango na ratiba mbalimbali kufika siku ya leo ya kwamba waweze kuwa wametimiza, lakini hawako tena duniani. Mimi na wewe ni akina nani mpaka tukapata rehema na kufadhiliwa namna hii, tukaweza kuamka na kuwepo tena siku ya leo na kuendelea kuhesabu ya kwamba siku ni tarehe nyingine na ni mwezi mpya ndani ya mwezi wa 12 tunapoenda kuhitimisha mwaka huu 2024. Tunajua zimebaki siku chache, lakini hizo siku, maana kwa Mungu anasema siku moja ni sawa na siku elfu na siku elfu ni sawa na siku moja. Kwa hiyo mtu wa Mungu, naweza nikawa na hesabu kwamba ni siku chache zimebaki tumalize mwaka, lakini tunamhitaji Kristo kuliko tunavyoweza kufikiri ndani ya hizi siku ambazo zimebaki katika, kwa sababu ni malango ya mwisho wa mwaka kwa mwaka 2024 na ni malango ya mwaka mpya 2025. Kwa hiyo tunamhitaji Kristo sana kwa namna ya pekee sana ili aweze kutuvusha, kwa sababu mshtaki wetu ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vinatafutwa ni pamoja na nafsi yako na roho yako, adui anaitafuta. Lakini ninachomshukuru Mungu kwamba neno lake linasema hata iachia nafsi yangu kuzimu. Haleluya. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Anasema mtego umeteguka, nafsi zetu zimeokoka. Kwa hiyo tumeponywa na tutaendelea, nafsi zetu zitaendelea kuponywa, tutaendelea, mitego itaendelea kuteguliwa, na tunamwamini Kristo Yesu, yeye aliyetupandisha na kutuleta umbali huu, aliyetutoa kuanzia Januari na kutufikisha mwezi wa 12. Ndani ya siku zilizobaki tunamwamini sana kwamba yeye ni mwaminifu, kwa kuwa yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho wetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikupongeze wewe ambao umepata fadhili, ambao umefadhiliwa na Kristo, ambao umehurumiwa na Mungu sana kwa namna ya kipekee kabisa, ili apate kutufadhili na kutusaidia ili tuweze kufanikiwa na kuweza kuiona siku ya leo na yale yote ambayo Mungu ameyakusudia. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku, na neno litakalotuongoza ni kitabu cha Zaburi ya 23. Zaburi sura ya 23, Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma hapo mistari michache. Neno la Mungu inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaomba kwa ajili ya siku ya leo, lakini zaidi tuko kwenye maombi maalum kwa ajili ya kuomba kwa mwaka 2025. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mpendwa wangu msikilizaji, una matarajio ya kupungukiwa nini? Ninajua una vitu vingi unawaza kuvifanya, wengine sasa hivi mshaanza kupanga mikakati ya mwaka 2025, lakini nataka nikwambie, kabla ya mambo yote Mungu anataka dua na sala. Kabla ya kitu chochote Mungu anataka umkabidhi yeye. Kabla ya wewe kupanga chochote anataka Mungu upange, lakini yeye umkabidhi yeye. Anasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kumwambia wewe Bwana utakuwa mchungaji wetu 2025 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, siku kwa siku, wiki kwa wiki, masaa yote. Bwana ndiye atakayekuwa mchungaji wetu, wala hatutapungukiwa na kitu chochote. Mwambie Bwana, sitapungukiwa kielimu, sitapungukiwa kifedha, sitapungukiwa kwenye familia yangu, hatutakosa chakula. Ndio maana nasema Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika bonde la malisho ya majani mabichi hunilaza. Kama ina maana tutoe mabichi, kunakuwa na nini?
Ukavu. Kwa hiyo hatutakuwa na ukavu kwenye mikono yetu, kutakuwa na ubichi. Tunalala kwenye ubichi 2025, hakuna ukame, hakuna ukaufu. Tunakataa hiyo hali kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wetu, anatulaza kwenye bonde la uvuli, anatulaza, anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza. Lazima tulale kwenye majani mabichi. Tunakataa kukaa katika hali ya ukame na ubichi. Haijalishi 2024 nimepita wapi, haijalishi ninapitia wapi mpaka sasa, lakini ninachojua tumaini langu liko mbele. Ninajua Kristo aliko ndiko na mimi nitakapokuwa. Ninajua yale ambayo Mungu ameniwazia nitayapata, kwa sababu anasema tuyawaze yaliyo juu Kristo aliko. Kwa hiyo kama kuna ukame, kama kuna ukiwa, kama kuna ukavu umepangwa 2025, mimi natengeneza njia zangu sasa ya kwamba mimi kwenye huo ukavu sitakuwepo. Bwana atanilaza kwenye ubichi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kando ya maji ya uvuli, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Ataniongoza katika utulivu. Nakataa mahangaiko, nakataa mahangaiko, nakataa mateso, nakataa chochote kibaya cha kunitoa katika utulivu ndani ya 2025. Anasema uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Yaani chochote atakachokifanya anakifanya kwa ajili ya jina lake. Mwambie Mungu niongoze katika njia za haki. Kazini kwangu niongoze katika njia za haki. Ongoza watoto wangu katika njia za haki. Ongoza ndoa yangu katika njia za haki. Kwenye biashara zangu niongoze katika njia za haki. Mwambie Mungu hayo, mwambie Mungu niongoze. Ili neno li hai tena lina nguvu, na tena ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, na linaweza kugawanya mafuta na maji, lakini neno haliwezi kufanya kazi kama wewe haujalitumia. Ndio maana anasema yeye uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Atalitimizaje? Hatolitimiza iliyoko kwenye Biblia, bali atalitimiza lile ulilolikiri katika kinywa chako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji. Kwa hiyo ni kusihi mtu wa Mungu, tumia hii Zaburi ya 23 leo kuomba kwa ajili ya mwaka 2025. Haleluya. Omba kwa ajili ya mwaka 2025. Tunamwamini Mungu sana. Tunamwamini kumuona Mungu sana. Sina mashaka naye. Sina mashaka naye. Atuongoze kwa ajili ya jina lake. Anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Ni kweli naweza nikaumwa, lakini na uhakika wa kupona. Kwa nini? Bwana yuko pamoja nami. Heka heka zitakapoinuka, ninachojua Bwana yuko pamoja nami. Chochote kitakachotokea kinyume ambacho nitakiona kama kiko tofauti, sitaogopa kuwa katika hali hiyo, kwa sababu najua Bwana yuko pamoja nami na ninapita wala sikai. Haleluya. Ile kwamba ninapita, naweza nikapita kwa muda tu, masaa tu, siku tu, lakini ninachojua Bwana yuko pamoja nami, kwa sababu mawazo anayoniwazia yeye ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Anasema yeye kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mwambie Bwana niandalie tu meza. Haleluya. Hapo ndipo huwa namfurahia Bwana. Anaiandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Si kwamba hawataona. Wataona vile Bwana atakaenda kwenda kunifurahisha. Wataona Bwana atakavyoniinua. Wataona Bwana atakavyonitetea katika ndoa yangu. Wataona Bwana atakavyoenda kukuvusha katika hiyo changamoto unayopitia. Ni kweli wamezoea kutuona katika hali hizo tulizozipitia zikatutoa machozi, lakini Mungu anasema naandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Acha wakaone yale Mungu anayoenda kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hiyo Zaburi ya 23 ituongoze siku ya leo kwa ajili ya maombi ya 2025. Lakini ni kusii tu, kwa sababu tunaomba kwa ajili ya 25, usiache kuipanga siku yako ya leo. Ni siku mpya, hatujui kilichoko, lakini Mungu anajua na yeye yuko pamoja na sisi. Kama Mungu anatuwazia mema, huko ufalme wa giza wao unawaza mabaya kwa ajili ya siku ya leo, lakini amesema mabaya hayatatupata katika jina la Yesu Kristo. Na mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Sisi tunachoenda kusi Mungu siku ya leo, shauri lake peke yake ndio likapate kusimama. Anasema mtadhibitika katika haki, Mtakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi zitaharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilicho kinyume na Mungu aliye hai zidi yangu, zidi yako, kikatenguliwe na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Basi na tuende mbele za Bwana. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nenda mbele za Mungu kaombe toba na rehema, maana tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, muombe Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi, atusaidie, yeye ndiye mfadhili wetu. Jambo la nne, ipange siku yako, mkabidhi Bwana siku yako. Jambo la tano, tutakwenda kuisemesha siku ya Mungu, siku ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Na baada ya hapo tutakwenda kuomba Bwana awe mchungaji wetu 2025. Mwambie Mungu, watoto wangu wasipungukiwe, nisikose ada, nisiaibike, nisidhalilike, chochote kibaya kisiwe sehemu yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi twende mbele za Bwana. Mungu uliye hai, mfalme Baba, katika jina la Yesu. Mungu mwokozi wetu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako ni Niko, ambaye huko uliyekuwepo, upo, unatenda makuu kuliko yale tuyaombayo. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako limeinuliwa na jina lako liko juu ya miungu yote. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Kristo Yesu ni za milele. Asante kwa rehema zako Mungu mtakatifu. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo Baba umekuwa mwema, umetujalia kulala na kuamka, umetupa tena siku ya leo ni mpya, ni siku ya ajabu ambayo haijawahi kuwepo katikati ya maisha yetu. Ni kweli ina jina kama jina la siku zilizopita, lakini kilichoko ndani ya hii siku ni kipya, maana Mungu wetu tunachojua wewe ni mpya kila itwapo leo. Baba, katika jina la Yesu, na umesema fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi, na rehema zako e Bwana umesema ni huruma, ni rehema za Mungu, ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii. Baba, wewe usiyetuacha tukaangamia, wewe uliye mwaminifu, uliye Mungu mkuu unayetupenda na kututetea, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, wewe uliye mtakatifu Baba mwenye enzi yote, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Ninakushukuru kwa namna ambavyo Baba unatenda katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya ulinzi wa familia zetu. Asante kwa ajili ya baba yule na mama yule na kijana yule wa kike na wa kiume. Asante kwa ajili ya wale watoto. Asante kwa namna ambavyo Baba umetutetea, kwa namna ambavyo Mungu umekuwa mwaminifu, kwa namna ambavyo Baba umetutetea na kutuvusha. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, matendo yako ni makuu sana, tumeuona mkono wako wenye nguvu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa jinsi ambavyo Baba umekuwa mwema. Mungu nakushukuru wewe uliye mlinzi wetu. Tulipolala tulilala kama wafu, lakini kwa huruma zako Baba hujatuacha, umeruhusu tena tuwepo tena siku nyingine ya leo. Ni siku nzuri ya ajabu ambayo Mungu umetukirimia Baba, katika jina la Yesu. Wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hatujaamka kwa sababu tulitaka kuamka, ni wewe Mungu uliyeruhusu neema yako ikawepo tena juu yetu, pumzi yako ikawemo ndani mwetu, ukatuamsha tukalala tukaamka tena, tukaiona tena siku mpya ya leo. Inuliwe na kutukuzwa jina lako takatifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako Mungu, matendo yako ni makuu sana. Ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na nguvu na tukuzo na uweza ni vya kwako peke yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu. Asante Baba, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Hakika wewe umekuwa mlinzi wetu, tumeuona wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kututetea, asante kwa sababu umetuokoa na mkono wa mtesi, asante kwa kutuokoa na mkono wa mwindaji. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Yesu ni za milele, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Asante kwa ajili ya ile familia, asante kwa ajili ya wale uliowaokoa usiku wa leo, asante kwa ajili ya uliowaponya, asante kwa wamama waliojifungua, asante Mungu mtakatifu, maana peke yako wewe ni mwema. Umetenda Baba ili wewe jina lako lipate kutukuzwa. Heshima na mamlaka na nguvu na uaminifu wako vyote ni vya kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umefanya makubwa ili jina lako liinuliwe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, niko mbele zako tena Baba siku ya leo, nashuka na kunyenyekea mbele zako, ninasimama na damu yako ya thamani, maana ulimwambia Musa ajitakase, atakapokwisha kujitakasa ndipo alitakasa na kusanyiko. Nami nasimama kwako Mfalme wa amani katika damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu, ninatubu na kuomba msamaha mahali popote nilipoenda kinyume na mapenzi yako.
Mungu wa rehema mtakatifu, Baba wa rehema, umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, nimepungukiwa mbele zako. Ninasihi kwa damu yako ya thamani unirehemu, unisamee, unitakase katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, hiyo damu yako iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi ikanitakase na kuniondolea uovu na dhambi na hatia juu ya roho yangu, mwili wangu, nafsi yangu, mawazo yangu, rima sando ribokoria rapa kande rema siki kinta rima ndora, kwa damu ya mwana kondoo. Baba unirehemu, Baba unisamee. Nipo nasimama mbele zako, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya mme wangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. E Bwana Baba, naomba msamaha. Samee Bwana, samee dhambi, samee uovu, samee makosa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza, natubu kwa ajili ya familia zao, natubu kwa ajili ya ndoa zao, natubu kwa ajili ya kazi zao, natubu kwa ajili ya maisha yao. Baba, natubu kwa ajili ya urithi mbaya. Baba, katika jina la Yesu ninakata huo muunganiko wa kipepo, ninakata huo muunganiko wa damu, urithi mbaya kutoka upande wa baba na wa mama. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, chochote kinachowafuatilia, kinachosababisha watu wako waishi katika hali ya dhambi, kinachosababisha watu wazoelee dhambi, kinachosababisha hayo Baba watu wapingane na neno lako, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninaomba rehema na msamaha, ninaomba toba na rehema. Baba, natubu kwa sababu hatujawa watii, hatujatii neno lako, hatujasikia sheria yako, hatujaishi katika kweli yako. Mungu uliye hai, mfalme, katika jina la Yesu turehemu, utusamee Bwana kwa damu ya Yesu. Umesema Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa roho zenu na nafsi zenu na miili yenu. Mungu nakusihi katika damu ya Yesu, takasa roho yangu, mwili wangu, nafsi yangu, mawazo yangu, nitakase, nioshe kwa hisopo ya damu yako, nipate kufaa tena mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, niko mbele zako tena muda huu asubuhi ya leo, ninakusihi kwa rehema yako utukubali tena, utukubali tena Bwana, maana umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, na ukasema karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninasihi damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite na kutuondolea kila aina ya uovu na hatia na dhambi, ikatufanye tena kufaa tena mbele za uso wako. Kwa ajili ya jina lako Bwana uturehemu, kwa ajili ya jina lako tutakase, kwa ajili ya jina lako Mungu tusafishe katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya jina lako ukatukubali tena ribo sakamando robokoria, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu ya rehema zako, umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante kwa kutuhurumia, asante kwa kuturehemu, asante Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wa Israeli, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, ribo shaka tora mandari rasa nira mandora makoria rapa koria mando risa katara makoria rapa shanda risira mandira makoria ropo koria mandara masaka rikandara makoria ropo kusikikindara makoria rapa shanda resa taramasiki rika kando romokoria, kwa damu ya mwana kondoo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuwezeshe tena asubuhi ya leo, karibu tutie nguvu, karibu tuimarishe, karibu tuwezeshe. Karibu Roho Bwana, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Bwana, karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, karibu uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako e Bwana katika lango la siku ya leo, tunasemesha malango ya siku, tunasemesha lango la siku ya leo. Inua vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia katika lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku. Nasemesha malango yake yainue vichwa katika jina la Yesu, ili mfalme wa utukufu apate kuingia kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa watoto wetu, kwenye elimu zao, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara, afya zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, kilichokusudiwa na ufalme wa giza, Nasimama kinyume nacho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napangua chochote ambacho si cha kimungu Baba, katika jina la Yesu. Maana umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, ndani ya siku ya leo yamkini kuna uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa na ufalme wa giza, nami nasimama na damu ya mwana kondoo ile inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Kilicho kinyume na kusudi la Mungu kikabatilishwa katika jina la Yesu, kikaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, kikavurugwe kabisa katika jina la Yesu. Kila uovu na ubaya wote ubatilishwe kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, umesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, kila kilicho kinyume, hila yoyote iliyopangwa, iliyokusudiwa, inaharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya hizo falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, kila kilichoinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye ardhi zetu, kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, juu ya kazi zetu, biashara zetu, juu ya ndoa zetu, watoto wetu, elimu zetu, ofisi zetu. Mungu uliye hai, kilichoinuka, huo ufalme wa giza unashushwa, unaharibiwa kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopangwa kuleta madhara kwetu siku ya leo, makusudio mabaya yaliyopangwa yanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Hiyo mitego iliyotegwa ikanasuliwe kwa damu ya mwana kondoo. Oh, maovu yaliyopangwa, maana imeandikwa, kati ya watu wangu wameonekana watu waovu, tunga maovu na mashauri mabaya. Hayo mashauri mabaya na mitego iliyotegwa kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mitego iliyotegwa kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya yule baba, kwa ajili ya yule mama, juu ya afya zao, juu ya yule mtoto, kwa damu ya mwana kondoo, juu ya hao mama wajawazito, hiyo mitego iliyotegwa inanasuliwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichopangwa kibaya hakitafanikiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, agano la uharibifu na mauti lililopangwa linabatilika, linaharibiwa kabisa. Maana uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu yenyewe, kila neno lililotamkwa, lililonenwa kwenye madhabahu za mashetani, Mungu uliye hai, linaharibiwa, linaharibiwa kabisa. Maana anasema semeni neno nalo halitakuwa. Kila neno baya lililotamkwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya yule baba, kwa ajili ya yule mama, juu ya watoto, juu ya hiyo ndoa, juu ya hiyo biashara, kila neno ovu linaharibiwa na kubatilika. Mesema fanyeni shauri nalo linabatilika. Ninabatilisha kila mashauri ya mabaya, kila uovu uliotungwa, uliokusudiwa na hayo madhara yaliyopangwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila password za kipepo zilizowekwa ili kuingilia maisha yetu, hizo password tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo. Mfumo wowote ambao ufalme wa giza unatumia kutesa maisha yangu, magonjwa, urithi mbaya, uharibifu, mateso na magomvi kwenye familia za kwetu, ninaharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Hiyo mifumo yote inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninatengua kila maagano yote ya kwanza, ninalisimamisha agano jipya la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ndilo likasimame dhidi yetu. Kila miungu migeni inayotuwinda na kutufuatilia, hiyo miungu ikahukumiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo miungu ikahukumiwe. Kila amri iliyoamriwa na ufalme wa giza inabatilishwa kwa damu ya mwana kondoo, inabatilishwa kabisa. Kila maelekezo kutoka kwenye madhabahu za mashetani, Mungu uliye hai, hayo maelekezo yanapanguliwa, yanaharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Hayo maagizo yanaharibiwa, hayatafanikiwa kabisa dhidi yetu, watoto wetu na ndoa zetu na kazi zetu. Maagizo yao yanavurugwa, yanatenguliwa kabisa. Ibada yoyote iliyofanyika, sadaka zozote zilizotolewa, maelekezo kwenye hizo madhabahu za mashetani walikopeleka majina wakafanya na ibada wakatoa na sadaka, Mungu tunatengua makusudio yao na mashauri yao, maana imesema yeye huyatengua mashauri ya watu na huwatia waganga wazimu, anafanya maarifa yao kuwa ujinga. Katika jina la Yesu Kristo, hayo maarifa yao yakawe kama ujinga. Baba, watenguliwe na makusudio yao kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga njama zao na njia zao zikawe giza na utelezi. Kila mabaya yaliyopangwa hayatatupata, sawa sawa na neno la Mungu imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitatukaribia. Kila mabaya yaliyokusudiwa hayatafanikiwa kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, hizo madhabahu zote ambazo Mungu mtakatifu wametuendea watuchukia, wasiotupenda, wakapeleka na majina, wakafanya na ibada kwa lengo la kutuangamiza siku ya leo, kwa lengo la kuleta mabaya, kwa ajili ya kuleta uharibifu juu ya familia zetu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu umesema vunjeni madhabahu zao, bomoeni ashera zao, kateni ashera zao, angusheni nguzo zao. Ninabomoa kila aina ya madhabahu mahali popote jina langu limetajwa. Baba, hiyo mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya, hiyo mikono iliyonyoshwa juu ya yule baba, juu ya yule mama, Nyoshwa juu ya hiyo ndoa, hiyo nyoshwa juu ya hiyo kazi. Yeyote aliyesimama kuleta machozi na huzuni juu ya hiyo ndoa wapigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wote wanaoharibu hiyo familia, waliosababisha maumivu kwenye hiyo familia, wapigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu wetu waliotekwa waachiliwe, biashara zetu zilizofungwa zikafunguliwe, kila kicho cha kwetu kilichoibiwa kikarudishwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunarudisha amani na furaha kwenye nyumba zetu, ndoa zetu zikaachiliwe, waume zetu na wake waachiliwe, huko walikofungwa waachiliwe. Tunapasua hivyo viungo vyao vinavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo vibuyu vinapasuliwa, hizo chupa zinapasuliwa, maana neno lako inasema asionekane mtu arogae kwa kupiga mafundo. Hayo mafundo yote yanachoma moto, mairizi yao yanachoma moto, maana umesema huko kinyume cha mairizi yao, kila irizi ambayo limefungwa na manuizo yaliyonuizwa humo yanabatilishwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, yanafutwa. Tunatoa kila kichwa cha kwetu, waume zetu na nafsi zao, watoto wetu na kila cha kwetu, akili za watoto wetu, waume zetu na ndugu zetu, kila akili iliyofungwa na kutekwa iachiliwe, fahamu zilizoibiwa zinaachiliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo, mikono iliyokamatwa ikaachiliwe, hatua zilizokamatwa ziachiliwe, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu Mungu wetu, umesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, chochote kilichoibiwa kikatekwa kikaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Umesema kwa kuwa kuikataa damu, na hiyo damu itawafuatia, damu ikatufuatie, damu ya Yesu ikakomboe urithi wetu, ikakomboe ndoa zetu, watoto wetu, kazi zetu, biashara zetu, nyumba zetu, waume zetu, wake zetu na familia zetu. Baba, vya kwetu vikakombolewe, vikafuatiwe na kurudishwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba watu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme wa wafalme, Baba mwema, Mungu wa rehema, siku yetu ikabarikiwe na kurejeshwa, siku yetu ikawa ya furaha na amani. Bariki kazi za mikono yetu, e Bwana. Bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu na fungua malango yetu. Umesema milango yetu haitafungwa usiku wala mchana, wasili mataifa watuletee utajiri, na ukasema kuta zetu zitakuwa wokovu na malango yetu yatakuwa sifa. Baba, katika jina la Yesu, wokovu wako juu yetu, malango yetu yakawe sifa. Tunaondoa kila sifa mbaya juu ya majina yetu, kila sifa mbaya kwenye malango ya biashara zetu, kila sifa mbaya ikaondolewe. Na tengua kila shauri la uharibifu, agano lolote la urithi mbaya linabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Apangua chochote ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai kikahukumiwa na kuharibiwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusihi Kristo Mwokozi wetu, Mfalme Baba wa mbinguni, ukasimame ukatusaidie, ukasimame Bwana ukadhihirike, ukasimame Bwana ukaonekane, Baba ukatuokoe kinyume cha uharibifu wao, kinyume cha uganga wao, kinyume cha uchawi wao, kinyume cha mahirizi yao. Mungu ukatuokoe navyo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu ukadhihirike, ninakusihi Mungu ukaonekane, ninakusihi Jehova ukaonekane, ninakusihi mtakatifu ukaonekane. Ribo shanda ramakoria rapa papa sikikina ramakoria rapa saya risa na ramakoria kando robo sikiri kokorobo saya resa taramando ribokoria kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya siku yetu. Siku yetu imebarikiwa, siku yetu imejaa neema, siku yetu ina amani. Yaliyo mema yakatujie, magharibi ikafunguke, mashariki ikafunguke, kaskazini ikafunguke, kusini ikafunguke, watu wema wakatujie kwa jina la Yesu. Maana ulisema nitaiambia Sheba na Kusi isizuie. Baba, yaliyo mema yakatujilie kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo Mungu wa rehema tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunasimama katika lango la 2025, tunasemesha ule mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Tunasema na kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, na saa kwa saa, na dakika kwa dakika. Umesema Bwana, wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu katika jina la Yesu. Ndivyo nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninalikamata hilo lango kwa mamlaka ya jina la Yesu, hatutapungukiwa na kitu chochote. Ninasemesha 2025, sikia maneno ya vinywa vyetu, nasi tunanena, maana fundisho yetu yatadondoza kama umande, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza. Baba, kile tunachokisema ndicho kitakachokuwa, maana umeandikwa kwamba fumbueni kinywa vyenu nami nitawajaza. Baba, tunafumbua vinywa vyetu tunasema ya kwamba wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa, hatutapungukiwa na chochote. 2025 hatutapungukiwa. Tunakataa ukame, tunakataa uharibifu, tunakataa chochote ambacho kuzimu imekipanga, hakitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, wewe ni mchungaji wetu, utawachunga watoto wetu, utachunga ndoa zetu, utachunga kazi zetu, utachunga biashara zetu, utachunga waume zetu, utatuchunga kila mahali tutakapokuwa. Wewe ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu chochote.
Chochote katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Umesema kando ya malisho ya majani mabichi utulaza. Baba, ukatulaza katika majani mabichi. Tunakataa ukame, tunakataa ubichi, tunakataa ukiwa, tunakataa ukavu, tunakataa chochote kikavu, tunakataa kabisa katika jina la Yesu. Hakutakuwepo na ubichi na ukame katikati ya maisha yetu, tunakataa kabisa katika jina la Yesu. Umesema katika malisho ya majani mabichi unilaza, tunalala katika ubichi, tunalala katika ubichi, tunakataa kukiwa, tunakataa utupu, tunakataa ukame, tunakataa giza kwa damu ya mwana kondoo. 2025 tunasemesha siku kwa siku, tunasemesha wiki kwa wiki, tunasemesha mwezi kwa mwezi, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, tunasemesha majira yote, tunakamata misimu yote, msimu wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, mwezi wa nne mpaka mwezi wa sita, mwezi wa sita mpaka mwezi wa tisa, mwezi wa tisa mpaka mwezi wa 12. Tunakamata majira yote, tunaukamata ule mwaka kwa damu ya mwana kondoo, siku zake na wiki zake, majira ya asubuhi na majira ya mchana, majira ya jioni na majira ya usiku. Tunasemesha kwa jina la Yesu, ubichi utakuwa sehemu yetu, ukame na giza havitafanikiwa, havitakuwa sehemu yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, umesema kando ya maji ya utulivu tuongoza. Baba, achilia utulivu ndani ya huo mwaka. Tunakataa mahangaiko, tunakataa machozi, tunakataa huzuni, tunakataa misiba, tunakataa magonjwa, tunakataa kitu chochote ambacho ufalme wa giza utakiinua ili kuleta machozi. Mungu, katika jina la Yesu, umesema tuinuke tuangaze kwa sababu nuru imetuzukia. Mungu, katika jina la Yesu, hata kama giza litafunika watu, hata kama watu watakuwa wanahangaika, lakini Baba, sisi tumelitaja jina lako mapema ya kwamba tuondoe katika mahangaiko, tuweke katika hali ya utulivu, utulivu kwenye uchumi, utulivu kwenye ndoa zetu, utulivu kwenye biashara. Achilia utulivu e Bwana, achilia utulivu juu ya yule mama, achilia utulivu yule baba. Watu wamehangaika, watu wako wamehangaika muda mrefu. Mungu, tunakusihi huu mwaka ukawe mwaka uliojaa neema, maana umesema umeuvika mwaka taji ya wema. Mungu, katika jina la Yesu, wewe uvikae mwaka taji ya wema, tunakusihi katika jina la Yesu, achilia utulivu e Bwana, uvike taji ya utulivu, uvike mwaka wetu taji ya utulivu 2025, ukavikwe taji ya utulivu katika jina la Yesu Kristo. Nasema uiuishe nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Baba, tuongoze katika njia ya haki, ongoza ndoa zetu katika njia ya haki, ongoza biashara zetu katika njia za haki, ongoza watoto wetu katika njia za haki, ongoza familia zetu katika njia za haki, ongoza afya yetu kwa ajili ya njia ya haki. Baba, utuongoze kwa ajili ya jina lako Mungu, kwa ajili ya jina lako ili upate kutukuzwa. Ongoza huduma zetu katika njia za haki Mungu, katuongoze kwa ajili ya jina lako Kristo, ukatuongoze. Ongoza baba yule na mama yule, ongoza yule kijana wa kike na wa kiume, ongoza wale mabinti. Baba, tuongoze, ongoza watoto wetu katika masomo yao katika njia za haki kwa ajili ya jina lako Kristo, kwa ajili ya jina lako Bwana, kwa ajili ya jina lako Mungu, ukapate kutuongoza katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Umesema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Baba, katika jina la Yesu, katika kile kitu chochote kitakachoinuka, tutakachojikuta tumeingia humo, Mungu, katika jina la Yesu, Baba, uwe pamoja nasi, usituache Bwana tukaangamia, kwa sababu umetuahidi uko pamoja nasi. Uwe pamoja nasi kuanzia Januari Mungu mpaka Disemba. Uwe pamoja nasi asubuhi, uwe pamoja nasi mchana, uwe pamoja nasi jioni, uwe pamoja nasi usiku. Mungu, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunachojua pale tunapita, Mungu, tutakuwa pamoja na wewe. Usituache Bwana, usituache, usituache mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo. Umesema gongo lako na fimbo lako vyatufariji. Bwana, ukawe faraja yetu, ukawe faraja yetu, tusiwaze kitu kingine kinyume na wewe. Ukatufariji, tufariji kwenye ndoa, tufariji kwenye kazi, tufariji maofisini. Baba, ukatufariji sawa sawa na ahadi yako, ukatufariji katika jina la Yesu. Fariji baba yule na mama yule, Mungu ukatufariji, tusichoke wala kupungukiwa katika jina la Yesu. Umesema maana uko pamoja nami, umesema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Baba, tuandalie meza, tuandalie meza e Bwana. Kuna vitu vingi vimeshindikana miaka mingi. Mungu, tunakusihi tuandalie hiyo meza, tuandalie meza Kristo, tuandalie meza, tuandalie meza Baba, tuandalie meza Rikosaya. Andaa meza kwa ajili ya watoto wangu, andaa meza kwa ajili ya kazi yangu, andaa meza kwa ajili ya utumishi wangu, andaa meza kwa ajili ya yule baba, andaa meza kwa ajili ya yule mama, andaa meza kwa ajili ya hiyo familia. Mungu, andaa hiyo meza mbele yetu machoni pa watesi, machoni pa watesi, wapate kuona ya kwamba tumekukimbilia wewe, wapate kujua ya kwamba Wewe ni mwaminifu Mungu uliye hai, mfalme ribosa karamando rapa koria mandara masiki rika karabasaka rapa shandara makoria risandara makoria. Umesema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Baba, tupake mafuta, tuinue Bwana, tuhekimishe, tuongoze, tuweke mahali panapo nafasi katika jina la Yesu Kristo. Vikombe vyetu vikafurike, maana tumekataa kupungukiwa. Tujaze neema yako, mafuta yako matakatifu yakawe juu yetu, ukatufurikishe Bwana, ukatufurikishe kiroho na kimwili, ukatufurikishe kimwili na kiroho, ukatufurikishe kwa kila hatua. Mungu ukatufurikishe, baba yule akafurike, mama yule akafurike, kwenye kazi zetu tufurike, kwenye vipawa vyetu tufurike, kwenye masomo ya watoto wetu wafurike. Mungu ukatufurikishe kwa damu ya mwana kondoo. 2025 sikia, mwezi wa kwanza sikia, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, wa sita na wa saba, wa nane na wa tisa, wa 10 na 11 na wa 12, siku kwa siku, wiki kwa wiki, saa kwa saa, sisi tutafurika, vikombe vyetu vitafurika, vikombe vyetu vitafurika. Tunakataa kuishiwa. Mafuta ya neema, mafuta ya kibali, uungu na kupendelewa, kiungu na kupendelewa. Rika saka rimando, rika mando robosaya andara makoria, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Amesema hakika wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili zitanifuata, wema na fadhili zitanifuata, wema na fadhili zitanifuata. Tutafadhiliwa kila upande, wema wa Bwana utanifuata, tutafadhiliwa kila upande. Watoto wetu watafadhiliwa, tutafadhiliwa kiuchumi, tutafadhiliwa kwenye masomo, tutafadhiliwa kwenye kazi, tutafadhiliwa kwenye biashara. Fadhili za Bwana zitatufunika, wema na fadhili zake vitatufunika katika jina la Yesu, vitatufunika katika jina la Yesu, vitatufunika. Umesema siku zote za maisha yangu, siku zote za mwaka 2025, siku zote za mwaka 2025, kuanzia Jumatatu ya siku ya mwezi wa kwanza mpaka Jumatatu ya mwezi wa 12, Ijumaa ya mwezi wa 12, mwaka mzima, siku zote katika jina la Yesu Kristo. Naam, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu. Tukae kwenye mikono yako, tukae kwenye mikono yako, tukae kwenye mikono yako, tupate kuwa salama. 2025 sikia, wema wa Bwana utakuwa pamoja nasi. Tutazingirwa kwa wingu la Bwana kila upande, tutazingirwa kwa wingu la Bwana kila upande. Tunakataa machozi na mateso. Bwana ndiye atakayekuwa mchungaji wetu, atawachunga watoto wetu kwenye masomo, atawachunga waume zetu kazini, atawachunga biashara zetu, atatuchunga kwenye familia. Tutachungwa kila upande, hakuna uharibifu utakaotupata. Hatutakuwa mateka kwa damu ya Yesu, hatutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za giza, hatutakuwa hivyo kwa jina la Yesu, kwa kuwa Bwana ni mchungaji wetu. Hatutapungukiwa, hatutakuwa na njaa, hatutakosa fedha, hatutakosa mali, hatutakosa vitu vizuri, hatutakosa amani. Tutakuwa salama kwenye mikono ya Bwana kwa damu ya mwana kondoo. 2025 ni mwaka wa amani, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa ustawi, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nasema na kila Jumatatu ya mwezi wa kwanza, nasema na kila Jumanne ya mwaka 2025, nasema na kila Jumatano ya mwaka mzima 2025, nasema na kila Alhamisi ya mwaka mzima 2025, nasema na kila Ijumaa kwa mwaka 2025, nasema na kila Jumamosi ya mwaka 2025, nasema na kila Jumapili ya mwaka 2025, wiki kwa wiki, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, masaa kwa masaa, na yasemesha Bwana ndiye atakayekuwa mchungaji wetu. Hatutapungukiwa sisi na kitu chochote, tutakaa salama katika jina la Yesu. Neema ya Kristo itatuhifadhi sisi na nyumba zetu. Mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia katika jina la Yesu. Mabaya yatakuwa juu yetu wala watoto wetu, kazini, kwenye biashara zetu. Hayo mabaya yanafungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, na si neema yako ikatufunike, na ile neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, ikafunuliwe juu yetu kwa mwaka 2025. Tukawe hai katika jina la Yesu, tukawe heri na kwetu kwema katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wetu tutauingia kwa neema na kibali cha Kristo, tutafunikwa, tutapaa juu kama tai katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetuingiza 2025. Sante kwa sababu malango yako wazi. Sante kwa sababu umetufadhili na kibali chako. Sante kwa sababu umetuongoza kwa neema yako. Baba, tunakabidhi siku yetu mikononi mwako siku ya leo. Tulinde tunapotoka na tunapoingia. Mahali popote tutakapokuwa tukauone wema wako. Maana umesema tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Tunakataa mauti wala uharibifu havitakuwa fungu letu. Siku yetu tunaidhabihu kwako, tunaombea wanaosafiri mahali mahali, walinde, watunze na wafikishe salama wanakokwenda. Tunafunga kila aina za ajali, damu ya Yesu katika Ardhi ya Tanzania, tunasemesha ardhi ya Tanzania sikia, tunakataa Watanzania kuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za giza kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tunaombea wagonjwa huko mahospitalini, damu yako inene mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote, maana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na ukasema unatusamee maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote. Kwa kila aina ya ugonjwa uliotajwa, damu ya Yesu ikapite na kurehemu na kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye daktari mwaminifu, ukawasaidia wagonjwa wote wakapate kuwa salama kwa utukufu wako Kristo Mwokozi wetu. Ndipo sa e Bwana wa majeshi, tunaomba kwa ajili ya familia zetu, kazi zetu na biashara zetu, tukiwaombea na viongozi ambao umetupa katika nchi hii, wahekimishe, wape neema e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya mipaka ya nchi yetu, ukatulinde na kutuzingira kwa wigo wako, tuepushie maafa kila aina, matetemeko ya hizi magonjwa mabaya tunayanyamazisha kimya kwa damu ya Yesu. Liinue kanisa lako e Bwana na viongozi wake, wape hekima, maana umesema kwa njia ya kanisa ile hekima iliyo ya namna nyingi ijulikane juu ya falme. Katika jina la Yesu Kristo, jalie kanisa lako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ondoa hofu wala uoga, na kanisa lisiwe kama pango la wanyang'anyi, bali likawe linaloonyesha njia ya kweli na uzima, kwa utukufu na jina lako Kristo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, na kusii ukadhihirike, ukaonekane, ukatuwezeshe e Bwana tena siku ya leo. Bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu, ukatupe kibali na yaliyo mema yakatujie. Tutunze, tulinde sisi na nyumba zetu. Tubariki e Bwana na tuonekanie, kila kitu tutakachokifanya kikafanikiwe, maana umesema kwa kila kazi mna faida na kila tulifanyalo litafanikiwa. Tupe kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bariki baba yule na mama yule. Tunaomba amani kwenye mitaa yetu. Tunaenda kinyume na kila madhabahu za giza na chochote ambacho ni lango la kuzimu katika mitaa yetu. Tunakataa magonjwa, tunakataa misiba, tunakataa ajali, tunakataa wizi, manyumba kulipuka moto, tunafunga hayo malango ya giza kwa damu ya mwana kondoo. Tupe amani yako na neema ya wokovu ikawe juu ya wanaume na vijana, wa kiume na wa kike, neema ya wokovu kwa wanawake na watoto, neema ya wokovu juu ya maisha yetu. Tufunike kwa damu yako, achilia damu ya Yesu katika watoto wetu na kwa majina yao tunawapaka damu ya Yesu Kristo, ili yule mharibu atakapopita akiiona damu asipite kuharibu uzao wetu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunajiachilia mikononi mwako mfalme wa utukufu, tukikusii kwa uweza na nguvu zako uwe nasi, na siku yetu tunaibariki Baba, ikawe baraka na ikawe heri kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mfalme, tunaomba na kuamini ya kwamba utakuwa pamoja na sisi wala hutatuacha kutupungukia. Amen. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninakutakia siku yako njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Kristo. Namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Mungu wa mbinguni akutunze. Amen.